Tuko na Emma Yanga, mwanachama na shabiki wa Young Africans Sports Club, akiwa maeneo ya kujidai kuelekea wiki ama kilele cha wiki ya mwananchi. Tuzungumze naye tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na Yanga yake. Emma, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Uko sawa sawa? Kitambo sana tangu timu imeenda pre-season, na tukasema ni pre-season ya mchanganyiko. Imekaa wiki kidogo, imeenda South Africa, mcheza mechi tatu. Bila shaka pia ulipata nafasi ya kuangalia mechi ambazo timu yako imecheza.
Kwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni muda hatujakutana, hatujaonana kutokana na ubize. Hata wewe mwenyewe naamini uko bize kwa sababu umekuwa mihangaiko hapa na pale. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo. Umeona eh? Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu.
Umeona Augsburg, TS Galaxy na mwisho wa siku Kaizer Chiefs. Watu pengine kwa Augsburg haikuwa story sana kutokana na ukubwa wa timu ya Augsburg ulivyo, lakini kwa TS Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs imekuwa ni story kutokana na kiwango cha Young Africans na hizi timu na matokeo ambayo Young Africans wameyapata. Kwa upande wako umetizama Yanga namna gani kwenye mechi hizi?
Kwanza mechi ya kwanza mimi binafsi nilifuatilia na niligundua kwamba kuna kitu kimoja ambacho kocha alikuwa anakifanya, kwa sababu sasa hivi nimeenda ni kwenye kuandaa kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo yale matokeo ambayo yalikuwa yametokea mimi sikushangaa, lakini kilichokuwa kimenifurahisha zaidi ni performance ya wachezaji mmoja mmoja walikuwa wamecheza, kwa sababu walikuwa wamefanya mix ya wachezaji waliokuwepo na ambao wameingia. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho binafsi nimekifurahia. Na mechi ya kwanza sikuwaza hata mwana Yanga yoyote ukimfuatilia utagundua kwamba hakuwa na wasiwasi wowote na ile mechi na wala hakuumia kwa namna moja ama nyingine kutokana na yale matokeo. Ila alikuwa anaangalia tu timu yake inafanya nini, ni kitu gani imekifanya kwenye season, umeona. Kwa hiyo kwenye pre-season ni kitu gani amekifanya kocha na wachezaji wake. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja vizuri, tukaenda mechi ya pili ikawa ndo ikatuonyesha kabisa kwamba ni kitu gani ile goli moja pengine kungeweza kupatikana hata magoli zaidi ya ile moja, lakini kwa sababu tu kocha alitamani kwanza aone hao wanaoanza na hao wa pili na wengine na kuchanganya, aone ni vipi anaweza kupata kikosi cha kwanza. Naamini ndio maana ulivyokuja kuona kwa Kaizer Chiefs timu ilifanya mambo makubwa sana, na sikutegemea mimi binafsi, lakini tukiona ni tofauti kabisa na
Au kutegemea zile goli nne zile?
yani kwanza nilivyoangalia mechi ya kwanza, mechi ya pili, nikajua tunaenda kucheza na Kaizer Chiefs. Nikasema kwa ile mechi ya kwanza na ya pili, lakini nikajipa matumaini. Kuna mshikaji wangu nilikuwa nimekaa naye, nikaongea naye, nikamwambia hii mechi inayokuja utaona mabadiliko makubwa sana kwenye timu, kwa sababu mechi ni mechi ambayo ina kikombe. Unajua Yanga akiona kikombe ni kwa kuna kitu kinaongezeka. Kiukweli wachezaji walivyocheza naweza nashindwa hata kuzungumza, sio zile nguvu zilitoka wapi. Ukimwangalia Max ni kama kazaliwa upya. Umeona? Ukiangalia na wale maigizo mapya, yani ndo kabisa kwamba ndo, yani ukimwangalia Dube mwenyewe ndo amekuja kuwa na furaha kwa sababu tayari pengine vile alivyokuwa anavitegemea na alichokuwa anakihitaji amefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu Dube tangu ameingia Azam alitamani kucheza mechi kama zile kubwa kubwa, lakini hakufanikiwa, wanaishia mtoano. Umeona? Kwa hiyo vile vitu kama hivyo hakuvipata akiwa Azam. Nadhani baada ya kufika Yanga amekuwa
Tulishia kuzungumza na ukasema Prince Dube sio, yani hautamani sana, haujafurahi sana kujiunga naye kwa sababu uliwahi kumuona. Lakini kwa hivi sasa mpaka ambapo amekifanya mechi tatu mabao mawili, bado nafsi yako inashaka kwake yeye.
si kama unakumbuka, sikusema kwamba ni mbaya. Prince Dube ni mchezaji mzuri na kila mtu ameshaona kazi aliyoifanya, lakini nilichozungumzia siku ile nilikuwa namaanisha kwamba mimi binafsi nilitamani kuona maingizo mapya, wachezaji ambao hatujaona kama hivi Simba, sio kuna kina Mtali, sio kuna sio kina nani Mkwara, umeona kama ambao mimi sikuwahi kumuona. Huyo ni MVP huko, lakini akija hapa, je, tutaona ni kitu gani atakifanya? Ndio nilichokuwa natamani, lakini yote kwa yote nimekuja kuona kuna utofauti mkubwa naenda nikiamini ile kauli ya kwamba inawezekana mtu hafanyi vizuri ama anafanya kawaida kwa sababu alipo hamna furaha. Kwa hiyo Azam alipokuwepo pengine kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosa, si hela. Naamini Azam hela tu zipo, anabeba wachezaji tu wanavyojisikia. Lakini ikija kwenye swala la kuperform uwanjani, inawezekana kuna kitu ambacho wanatamani kukipata wakiwa uwanjani lakini kinakosekana. Ndio maana unakuta performance yao ni ndogo. Lakini kwa alichokifanya Prince Dube na fighting yao anavyoifanya uwanjani, unagundua tu kwamba kuna kitu kilikuwa kimekosekana, na hata ile matarajio niliyotegemea mimi Sio hivyo. Mimi sikutegemea kama ataonyesha performance kubwa namna ile. Nilijua tu atakuwa tu kawaida kama tulivyomzoea, na ndio maana nitamani kuona igizo jipya tofauti na yeye.
Sawa. Hapa hii leo bwana Kariakoo, karibu na hapa ofisi yako ilipo, Simba walikuwa na balaa hapa. Wameshusha bango moja kubwa kweli kweli, maandiko ubaya ubwela, wakalishusha pale.
Ndio.
Watu wamejaa hapo nje wananunua tiketi. Wewe kama mtu ambaye upo hapa hapa bango liliposhushwa na ni mwana Yanga, umejisikiaje? Semaje amekuja kuwachafulia uani kwenu?
Unajua Ahmed Ally ukimwangalia, mimi nishawahi kusema, yani mara nyingi huwa sipendi kumzungumzia mapremature, maana ukimwangalia Ahmed Ally ni premature. Ni mtu ambaye unajua mtoto ambaye hakutimiza miezi 9 katika ukuaji wake kwa mama tumboni, ni watoto ambao kidogo wanakuwaga na akili of course, lakini kuna vitu vinapungua. Ahmed Ally ni mtu ambaye ukiangalia kabisa ni kama kwao hamna wakubwa. Kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza, mimi nimemsikiliza, unajua mimi nimefuatilia sana. Na bahati nzuri kikitokea kuna tukio lolote natoka nje, tupo wengi ambao tuko hapa.
Unachungulia.
Kwa hiyo nachungulia tu nasikiliza wanavyoongea, ni mlopokaji sana.
Si hapa tu unachungulia.
Na nilimsikiliza jana akiwa anaongelea swala la kwamba la ushindani kwamba wanaongeza sio wanaungana.
Nilimuuliza kwamba hauogopi bwana wewe, watu wamekuja zaidi ya wawili.
Yule hawezi kushindana na mtu yoyote. Kiukweli, yani unajua ni vile tu kwamba yeye anachokifanya ni kwa sababu unajua mashabiki wa Simba, nishawahi kusema, narudia tena, 70% ya mashabiki wa Simba chupa zinapooza. Nishawahi kusema hicho kitu kama unakumbuka. 70% ya mashabiki wa Simba chupa zinapooza. Fuatilia kwenye mashabiki hao 70%, angalia 20%, utakutana wengi ni walevi. Kwa hiyo hao ukimkuta kijiona na bishana, muulize goalkeeper wa Simba anaitwa nani, atashindwa kujibu. Huyu Hasani huyu mlete mzungu. Mlete mzungu.
Jirani yako
Jirani yangu huyu mlete mzungu. Pale ni 0.0. Mimi sina kuchana.
Hasani,
Nenda kamwambia sasa hivi wachezaji, natoa hela mimi sasa hivi, muite Hasani hapa. Mwambie wachezaji wa Simba akutajie first 11 au hata wapya tu waliosajiliwa kama atasema hapa.
au kina Jean Charles Ahoua, kina Debora Fernandez Mavambo,
Nakwambiaje wewe ndio unayesema. Na wewe sio mwenye timu, wewe mwenye timu nasema, ila sasa Hasani huyu mlete mzungu ni wa kwanza kwenye kamera kusimama na kwanza kwenye timu popote ilipo yupo.
kina Kabu Shemo,
Lakini ikija kwenye swala la timu hana anachokijua.
Kina Steven Mukwala.
Anamjulia wapi?
Sio wachezaji wake hao.
Si uko hapo. Wewe muulize, ukishuka sasa hivi nenda kamuulize, mwambie Simba amesajili wachezaji wangapi na nani na nani. Akikutajia watano nampa 50,000.
Itabidi siku moja ni mchukue Hasani ukae naye hapa mpige.
Anakimbia.
Hasani, lete mzungu.
Anakimbia. Siku hiyo alikuja waandishi wa habari akakimbia.
Hasani.
Hasani mlete mzungu yuko hapo chini. Anakimbia. Kwa sababu ndio ile kanuni nakwambia. Chupa zinapooza, yani ni mapiga kelele tu kama Ahmed Ally. Mwambie
Tumalize, mnakutana tarehe 8 Benjamin Mkapa. Kilichokuwa kinasubiriwa tu ni mnacheza wapi? Kiacha Tanga, Kigoma, inapigwa pale kwenye uwanja mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Itakuwa mechi ya namna gani? Lakini pia ukiangalia maingizo ya kina Debora Fernandez, Mavambo na wengineo, haupati hofu kwamba Simba ya mwaka huu ni hatari barabara?
mimi sina shaka kwa sababu kwanza mimi siwezi kuzungumzia Simba sana kwa sababu sijaangalia pre-season. Wameenda wanacheza goli, lakini
Lakini ndio bingwa mtetezi wa ngao.
hiyo bingwa mtetezi kitu gani mjomba? Madili amekuwa bingwa mtetezi mangapi anatolewa? Sembuse Simba. Sisi tunachokiangalia hatuangalii yeye kuwa bingwa mtetezi, tunachoangalia ni kikosi chake cha sasa hivi kikoje. Anaweza kaja na wachezaji wazuri lakini ni mmoja mmoja, sio kitimu. Kwa muda huu ambao amekaa sasa hivi, sio kipindi ambacho unaweza kusema unaweza kuitengeneza timu na watu wakapata combine ambayo inaweza wakacheza vizuri. Naamini kwa Yanga sasa hivi ambayo imefanya maingizo machache lakini ya maana, inaweza ikafanya vizuri kuliko Simba. Lakini japo hatujaangalia Simba wanavyocheza, siwezi kuwazungumzia sana, narudia tena. Ila Yanga naweza kuzungumzia kwa sababu nimeiangalia. Ila Simba asipokaa vizuri na labda kitakachowasaidia labda mchezaji mmoja mmoja wajitahidi, wanaweza wakapata magoli. Lakini yote kwa yote Yanga wako vizuri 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 vibaya mno.
Hata chini ya kocha mpya pia uogope Fadlu Davids, raia kutokea South Africa.
Wewe ulimuona wapi? Ulimuona wapi?
South Africa mpira wake unajulikana, mpira burudani, mpira mapiano,
Unajulikana sangeongoza, unajulikana sangeongoza nani? Ile Mamelodi sile pale. Nini juzi Kaizer Chiefs sipo pale, Orlando sipo. Mbona tumuone? Ni timu ambazo tumeona zikifanya vizuri misimu mitatu minne hii hivi karibuni.
mpira burudani, alafu mbele una Fred Michael funga funga.
Funga funga wapi ndugu yangu?
Wewe uogope?
Niogope nini? Bwana we. Funga funga mfunga nani?
Fred Michael alikufunga pale kwenye dabi ya Kada.
Kufunga matokeo yake yakawaje? Kufunga sio shida, shida matokeo ni unajua kocha wa Yanga ukimfuatilia amesema hivi, mimi sitaki ucheze mpira, si utaupanda mpira, si utafanyaje, mimi ninachotaka ni matokeo. Ufunge goli 100, ufunge sijui 200, lakini ninachotaka ni alama 3. Sasa unapofika mahali unafunga hata goli 30, lakini mwisho wa siku unatolewa, haina maana. Tunachotaka ni kukaza. Pale kuna uchochoro pale.
Wewe hauogopi tarehe 8 kwa
Siogopi, kuna uchochoro, kuna Aziz Ki. Sawa.
uchochoro kwa timu gani? Simba?
Hivi Simba wewe Malone unaona wewe.
Che Malone Fondoh, Karabo Shamoh,
Wewe tuwe tamka tu hata majina ya Kifaransa.
Jean Chaza Hwa, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe,
Utulia, si tuko hapa. Ule uchochoro. Sasa Shabalala kidogo, lakini naye huwa anaachaga ulimi nje yule. Yani ni vile tu anakaza yule mtoto ana Mungu yule, si msambaa yule.
Kijiri.
Wewe hamna kitu. Ninachokwambia Simba inawezekana amefanya vizuri mbele, lakini kule ni uchochoro. Utafunga lakini utafungwa, haina maana.
Okay.
Kwa hiyo ninachoamini tunaenda kuwafunga tu, tunaenda kuwafunga na 100% tutawafunga kwa sababu timu ni nzuri na wamejiandaa Yanga vizuri. Kwa hiyo
Tumalize na hili. Usiku wenu, wiki ile cha wiki ya mwananchi tarehe 4. Lakini pia tushaye kuzungumza ukasema unatamani Bugatti awepo na amerejea hivi sana tarehe 4 yupo kwa hapa burudani. Unawaambia nini wananchi wenzako kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi?
Kwanza, jambo la kwanza ni yani, kabla ya yote ni tupate wanachama wapya wengi. Hicho ndio cha kwanza. Unajua kila siku zinavyozidi kwenda kuna sisi wanachama ambao tupo, alafu tunatamani kupata wapya ili tuzidi kuongeza mashabiki wao ni wengi. Kwa hiyo ukiweza kupata kadi yako inakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuisapoti timu. Sasa hivi GSM naye ameongeza nguvu kidogo pale Yanga. Umeona tayari ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Na maana anapoingia mwanachama mpya tayari kuna kitu anakiongeza. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, cha pili tunatakiwa tujitokeze kwa wingi. Wao kufanya tarehe 3 si tarehe 4, kwangu mimi naona kwanza ni full advantage kwetu kwa sababu tayari tumeshawaona wao watakachokifanya tarehe 3, na sisi tunatakiwa tuwaonyeshe kwamba sisi ni nani ili tuwe wengi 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 zaidi ya wao. Ikiwezekana na wengine tutaweka TV nje waangalie.
Pale pale kwenye shamba la bibi.
Yaani tutaweka TV waangalie. Tena TV yenyewe unajua TV inakuwa Jangwani pale. Ndio tunaenda
Pale pale Uhuru.
tunaenda kuweka Uhuru watu waangalie kwa sababu naamini uwanja hautatosha.
Punzi ipo. Wenzao washamaliza mzunguko, punzi ipo.
Sasa kumaliza kwao unajua hivi
Mzunguko imeisha, imeisha ema mzunguko.
sitamani niongelee sana, lakini kuisha kwa mzunguko haimaanishi kwamba Yanga haitaisha.
Platinum imeisha. VIP pia nayo inaisha hiyo.
Yanga sisi hatunaga mambo ya kufatana fatana kama hawa.
Okay.
Taratibu unaweza kuwa uko nyumbani ukakata tiketi yako, mwisho wa siku kesho kutwa njoo. Kesho kutwa ni Ijumaa. Ukija kuangalia utakuta kumejaa.
Kwa Jumapili ubaya upo pale pale.
Yaani
Ama nyie ndo udugu umara.
liwalo na liwe. Jumapili naamini uwanja utajaa na Simba wanaingizaga tu bure. Naomba uelewe hilo.
Mzunguko 5,000.
5,000 vipi bana, watu waingizwa bure bana, sio unakuja kudanganywa bana sio.
Sio hapo nje hapo Lampard wananunua bana.
Sasa wako wangapi pale Lampard? Wako wangapi hapo nje? Wako wachache, ila nisikilize bana.
Wamepanga foleni.
Nisikilize bana. Na wewe sio kama yule nani yule sio mnamuita yule anaongeaga ongeaga wa Simba au shabiki wa Simba sio nani yule. Jana nimemsikia anaongea sio nani sio klabu imedhamini Kisugu sikichaa yule.
Kisugu.
Mimi nikikwambia kuna Simba kuna vichaa wewe unanielewa bana, si jadu bana. Nikwambia Simba kuna vichaa yule, sasa akili ziko timamu yule.
Nani Kisugu? Wewe haukubaliani naye.
Jadu bana, nisikilize. Ukimwangalia Kisugu ana akili timamu. Unajua inaweza wewe ni mwandishi wa habari. Inawezekana usiingilie sana au usiingie sana huko, ila inaweza utuachie sisi. Ukimwangalia Kisugu,
Kisugu.
akili kidogo na tatizo, yani dishi limeyumba.
Neno kwake.
Yule mimi natamani kwanza nikutane naye kwanza, yule mwamba.
Uende hoja kwa hoja.
Nikutane naye, yani kuna vitu natamani kuongea naye. Niliongeaga na Nasibu Mkoma siku moja nikamwambia hebu naomba unikutanishe na bwana. Bahati mbaya au si nzuri tuseme kawa amehamia radio nyingine si TV nyingine. Akawa amehamia kule, lakini nilikuwa nimemuomba na tulikubaliana na Nasibu Mkoma kwamba atanikutanisha na yule bwana. Yule bwana namtamani kwa sababu yule bwana jana kwanza ni muongo, alafu pili ni mropokaji, hata asichokijua anaropoka tu.
Kisugu kazi unayo, inabidi ukutane na Ema bana.
Mimi niko tayari hata muda wote kukutana na Kisugu. Kisugu kichaa yule, kichwa chake sio kizima.
Mimi nitakuletea Kisugu.
Utakuwa umefanya jambo zuri sana. Namtamani sana yule bwana. Chupa inapooza kwanza, enda kamwambie.
Kila la heri.
Alafu kuna huyu mwingine huyu anasema huyu aliwekwa ndani yule kwa sababu ya kusema wewe Simba anatoa ovyo.
GB 64.
Oya. Alafu wale watu ambao vichwa vyao kidogo vina matatizo ndio wanaongea kuliko kitu yote. Wenye akili timamu wamekaa ofisini. Anapresiwa mtu, sogea mbele, anapigwa mtu huko, akirudi kavimba wanakutelekeza. Ndio yule.
Kawekwa ndani kaja kutolewa na mwalimu Yanga. Haya sasa wewe waliokutuweka wenyewe wao hawakuthamini, wewe anapiga makelele kibao. Bwana, hebu nikutanishe na yule bwana kwanza, yule Kisugu yule kichwa chake sio kizima.
Hiyo mimi nakuahidi bwana, mimi nikutakie kila la heri tarehe 8.
Nashukuru sana, karibu sana kwa Mkapa, najua utakuwepo na sisi tutakuwepo na utashuhudia uwanja ukiwa umejaa. Naamini hilo, mimi na 100% uwanja ule unafurika mpaka nje.
Tuombe uhai.
Kikubwa uzima.